Bwana, unaendeleaje huko nyumbani bwana?
Ah bana, kakangu haisemeki.
Ai.
Hali si hali kakangu.
Ala. Bwana, yaani mimi nakuambia kwa nyumba yangu saa yako kaliki.
Same same tu hata kwangu pia. Kumeniramba, kumeniramba.
Bwana, champilecho wahenga wakasema before ufanye kitu lazima ukuwe umefikiria mara mbili.
Oh, kitu naitwa think twice.
Think twice.
Kuna kitu nilikuwa nimefikiria kwa wazo langu tu sana. Kwa venye wife wangu ana drive. Kwanza ameshashikana na babangu mkwe.
Hey!
Wananipeleka kunipeleka.
Baba, ay.
Wameshikana tu hivi. Kimoja kimoja.
Au fikiri kama kuna kitu kingine kinafanyika huko nyuma?
I think hata nikaanza kujiuliza labda ako mna mpango wa kando au nini?
Ai.
Yaani nimepikwa na putua mazee.
Nakwambia mimi nyumbani sahi ninanunua vitu zinapotea, ninanunua vitu zinapotea, mpaka nanunulia mke wangu nguo zangu za ndani zinapotea, imagine.
Same same tu na mimi pia. Hadi ana misuse vitu, nimemletea hii amepatia hii, nimepatia hii analeta na hii. So nimeshindwa mpaka nimepakia nimepaka.
Poa.
Hapana kuoga na demu mwingine peng.
Ah, walai.
Dem mali hebu nikuonyeshe venye kanakaa. Kakitu yani safi.
Kameweza.
Safi safi kabisa.
Eh. Sasa bro, venye mlikuwa unaniambia bana wewe maana.
Ah, machizi maskani.
Ah, ni aje ni aje.
Hali vipi?
Aje wasela wenzangu.
Yaani leo umetembea na Onyango. Huyo Onyango huyo.
Onyango.
Ai.
Kupepeta, inakupeleka inafaa.
Yaani bwana, nilikuwa nakwambia bwana, yani kitu kinapotea tu, yani nikinunua tu kitu hivi kinapotea kwa mara moja imepotea.
Ime happen same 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 tu na mimi baze.
Mpaka ile nguo ya ndani nimemnunulia juzi, very expensive cloth ya ndani imepotea.
Ai.
Onyango, unasikia hayo maneno?
Hadi ya red bro imepotea.
Hii imeenda.
Hiyo ya red bro.
Hii imeenda.
Ati
Hii imeenda kabisa.
Hiyo ya red pia.
Yaani ya red, unajua mpaka ya red.
God have mercy upon us.
Unajua mpaka ya red.
Bro, tulia bro.
Ngoja kwanza. Onyango, usinifunze Onyango.